Tumepokea taarifa ya miradi hii miwili ambayo inaendelea katika wizara hii. Tumeona taratibu zinazotumika katika kuhakikisha kwamba majengo haya yanasimamiwa kwa umahiri wa hali ya juu bila kuathiri mandhari ya Mji Mkongwe, japokuwa kwamba majengo tunajua kwamba tokea tumezoea kwa sasa kutumia ujenzi wa kisasa ambao unatumia saruji, lakini kutokana na hii hali halisi ya Mji Mkongwe mmelazimika kutumia udongo pamoja na chokaa kwa ajili ya kutokuathiri mandhari ya mji huu. Naipongeza sana wizara kwa kuwa tumeona mwanzo jengo lilivyokuwa na hatua mliofikia hivi sasa, lakini pia wazo lenu la kufanya utanuzi katika hili jengo ambalo mmeanza upya, maanake jengo moja lile tumeona fesi ya kwanza imekwisha na mko fesi ya pili ambayo ukarabati wake unakwenda vizuri. Nimpongeze sana mwanamama yule injinia ambaye tunaona kwamba anashirikiana na mainjinia wenziwe. Kazi hii inasimamiwa na mainjinia wanne kama tulivyoelezwa, na wanasimamia kwa umahiri wa hali ya juu kabisa. Tumeona asilimia 60 ilipofikia ujenzi huu, sisi kama kamati tunaona kwamba tunakwenda vizuri. Maoni na ushauri wetu, tumeshauri kwamba waendelee kuwa washauri elekezi, waendelee kushauri mradi huu kusimamiwa kwa umakini, kwa kuwa unasimamiwa na wizara kwa lengo la kuokoa pesa ya serikali. Basi tukawe makini kuhakikisha kwamba zana tunazozitumia katika ujenzi huu na hata ule weledi wa kutumia yani materials zinazotumika zikawe ni za kudumu na jengo letu likaweze kuonekana kuwa na ufanisi ambao tunakusudia.
Waheshimiwa wametushauri kile ambacho wanahisi hiki kitatusaidia kwenye ujenzi wetu, na sisi tumepokea. Na kwa bahati nzuri hii kamati yetu inatusaidia sana, kwa sababu imetushauri, kuna baadhi ya vitu wametushauri kwenye ujenzi na leo wameviona, basi wameridhika. Lakini kwa ule wito ambao wametupa kwa leo ya kuweza kuhakikisha kwamba majengo haya yanajengwa kwa ajili ya kwenye ubora, basi na sisi tutajitahidi kama wasimamizi wa wizara majengo haya yajengwe kwenye kiwango kile ambacho tunakitaka.
Leo tumetembelewa na kamati ya mawasiliano na baraza la wawakilishi kwenye miradi yetu miwili, mradi wa nyumba ya Mkunazini maarufu Mnadani phase 2 na nyumba ya Darajani ni nyumba namba 1293/94 iliyopo Darajani maarufu kwa Fundi Abduli. Miradi yote hii ya shirika inatekelezwa katika mwaka wa 23/24. Lengo letu ni kuongeza mapato. Nyumba zilikuwa mbovu, hazitumiki kimapato, zimefungwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeamua shirika kuzijenga kwa ajili ya kuongeza mapato na pia kuleta haiba nzuri ya mji. Kwa hiyo kama kamati ilikuja kututembelea na kutupa ushauri, wametupa ushauri mwingi kuzingatia viwango vya ujenzi na kuzingatia gharama za ujenzi zinakuwa za nafuu. Kwa hivyo vyote hivyo sisi kama shirika tunavizingatia na kwa kawaida ndio tunavyovifanya, kwa sababu tunasimamiwa na bodi mbalimbali na wataalamu wa shirika wanafanya kazi kitaalamu. Kwa hiyo tumehakikishia kamati kama tutafuata ushauri wao na tupo hivyo kila siku, na tutazidisha kusisitiza hivyo viwango wanavyovieleza kama tunavyofanya siku zote.